Yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni, zaeni aheri. Fanyeni kazi kwa moyo, fanyeni, fanyeni kwa kupata. Fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kiroho. Bwana zaeni ya heri, o zaeni za tunda ya mazaeni matunda ya zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana, Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni. Karibuni vijana kwa ajili ya igizo.
Mama Witi. Mama Witi.
Baba Witi.
Naona dunia sasa, wazazi wa sasa wanapenda kufuatilia neno la Mungu.
Sijui hata hii dunia inaenda wapi. Yaani Mungu atusaidie tu.
Hii.
Maana hata kwenye Biblia inasema Mungu atuhurumie.
Na watoto wa sasa wanaendekeza ushoga.
Sasa sijui tunafanyeje jamani. Huyu Mungu atusaidie na haya maisha.
Hii dunia ya leo Mama Witi inapoelekea ni wapi?
Sijui ndio tuelezane.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Leo baba na mama, leo na habari njema sana.
Habari gani yo?
Kwa kweli huyu Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa ajabu sana. Nimefaulu mtihani wa shule.
Umefaulu?
Ndiyo.
Unasema kweli mtoto?
Ndiyo.
Umekuwa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza?
Ndiyo.
Jamani Mungu asante kwa kweli Mungu ni mkubwa mwanangu. Mungu akubariki sana.
Kweli Mungu ni mkubwa. Njoo upate mkono mwanangu.
Asante.
Karibu.
Safi sana.
Marhaba.
Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Marahaba.
Mama na baba, leo nina habari njema.
Tuambie na wewe.
Leo chuoni nimechaguliwa kuwakilisha wanafunzi wenzangu bungeni.
Umechaguliwa kuwakilisha wanafunzi wako bungeni?
Ndiyo mama.
Jamani asante sana Seba, nakushukuru sana Mungu jamani, mwanangu hongera sana jamani. Mungu abariki jamani.
Asante mama. Asante.
Huyu Mungu kwa kweli ni mkubwa jamani. Karibu.
Marahaba.
Marhaba.
Baba na mama, leo nina habari njema.
Habari gani hizo mwanangu?
Na una habari njema tena?
Nimefaulu mtihani wa kanisani na mchungaji amenipa zawadi.
Amekupa zawadi?
Ndiyo.
Kwani mtoto mna nini? Mbona wote mmefaulu? Kwa kweli huyu Mungu ni mkubwa sana. Hapana jamani. Mungu akubariki mwanangu, hongera sana.
Asante.
Jamani kwa kweli Mungu ni mkubwa.
Safi sana mwanangu.
Jamani huyu Mungu ni mkubwa sana. Basi kwa hivyo tusimame tumshukuru Mungu aliyotufanyia. Tufumbe macho tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, Nakushukuru umewasaidia watoto wameweza kufaulu katika mitihani yao na wengine wamechaguliwa katika bungeni. Naomba hata katika maisha yao uende ukaongoze na wewe kiongozi wao. Mungu, niko chini ya miguu yako, naomba wabariki katika maisha yao yote na watakase na kuwabariki. Kwa jina la Yesu Kristo semeni amen. Jamani, kweli Mungu ni mkubwa. Wewe uliofaulu shule, mtihani ulikopoje? Mrahisi sana.
Ndio.
Jamani, kwa kweli Mungu ni mkubwa. Jamani, Mungu ni mkubwa sana. Mungu abarikini wote wanangu, mmefaulu sana.
Shika Ebeneza. Kweli huyu Mungu tunayemtumikia ni wa ajabu sana.
Alafu unakumbuka leo kuna Evening Glory Baba Witi?
Kweli na muda unawadia. Inabidi tuende.
Haya, twende. Tunaachia hapa neno mtafakari. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6. Fanyeni hiyo kazi. Sisi tunaenda kwenye Evening Glory. Nikiwa nataka kutokea kitu tayari. Haya, kwaherini.
Kwaherini
mama, kwaheri baba.
Bye mama, bye baba. Hebu basi tusogee kibarazani. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
kwa bidii kuyatunza na kuyafanya maagizo yake yote
nikuagizao leo,
ndipo Bwana Mungu wako atakapo kukutukuza
juu na kukubariki. Yaani utakapolishika neno la Mungu utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wako, utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa uingiapo.
He, bado mna ushamba wa kusoma Biblia? Yaani nyie wazazi wenu wanawapoteza nyie.
Wazazi wenu wamezeeka, wamepitwa na wakati. Ona kali.
Biblia ni kitabu kitakatifu kinachotuongoza katika maisha yetu, na hakuna mtu anaweza kuishi bila neno la Mungu, si ndivyo wenzangu?
Ndiyo, ni vyema kusoma neno.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe watoto.
Bwana Yesu asifiwe ndo kitu gani? Unampa nani mkono wewe? Hatuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe ndo kitu gani?
Mtumishi, karibu ndani.
Asante sana. Watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo. Sasa hizi
Wazazi wenu nimewakuta?
Hapana, wameenda kwenye Evening Glory.
Ah, waliwaachia chochote mfanye au waliwaacha tu?
Walitupatia
tusome Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa sita.
Oh, vizuri sana. Basi nahisi leo tutakuwa na muda mzuri sana wa kuongea kuhusu Mungu. Basi someni kidogo, maana baadaye nitakuja kuwauliza maswali.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
kwa bidii kuyatunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizao leo,
ndipo Bwana Mungu wako atakapo
kukutukuza juu na kukubariki.
Hivyo tu mnajua kwamba Mungu anawapenda sana.
Ndiyo.
Na mnajua athari za kutokutii sauti na kutokutii neno lake?
Hapana,
Hapana, hatujui.
Sasa kwa sababu hamjui, leo ninaenda kuambia mfano wa mtu ambaye alishindwa kabisa kutii sauti ya Mungu. Hivi mnajua kilichomkuta?
Hapana.
Mungu aliona kwamba Yona ni mtumishi mzuri, kwa hivyo alitaka kumtuma Yona aende akaokoe watu wa Ninawi. Hivi mlikuwa mnajua Yona alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaikimbia sauti ya Mungu.
Sema nini huyu hapa?
Akapanda kwenye meli ambayo inaenda Tarshishi ili kuikimbia sauti ya Mungu. Sasa kilichoikuta hiyo meli ndo cha ajabu. Ilikuja dhoruba kali ambayo ikasababisha mpaka watu wa kwenye hiyo meli waamue kumtoa sadaka mtu mmoja ili Mungu aweze akatuliza dhoruba. Sasa cha ajabu, katika zile kura ulizokuwa unazifanya, kura ikaja ikamdondokea Yona. Na kumbukeni watoto kwamba Yona ndo aliyekuwa anakimbia sauti ya Mungu. Sasa kilichomkuta Yona, mnajua kweli? Kweli Mungu ni wa ajabu.
Tupige.
Alitupa baharini.
Baharini.
Tena sio tu kutupa baharini, alimezwa na samaki mkubwa na akakaa tumboni mwa huyo samaki mkubwa kwa siku 3. Hebu jaribuni
Alipona kweli?
Au alikufa?
kuona jinsi Mungu alivyokuwa mkubwa. Sasa Yona alikuja kutambua makosa yake na alimwomba Mungu msamaha. Kisha Mungu alimsamehe na akamwagiza yule samaki mkubwa aende akamtapike Yona kwenye nchi kavu, ili Yona aanze kuitengeneza njia yake kuelekea Ninawi alipokuwa ameagizwa na Mungu.
Sema moja na
Huyu ndiye Mungu tunayemtaka. Huyu ndiye Mungu tunayemtaka. Huyu ndiye Mungu tunayemtaka. Sasa vizuri sana. Katika hili somo tulilojifunza leo, mnaweza kuniambia mmejifunza nini?
Kwangu mimi nimejifunza ya kwamba tunapaswa kuitii na kuisikiliza sauti ya Mungu, na pia kuna madhara ya kutokuitii sauti ya Mungu. Amen.
Vizuri sana. Na nyinyi huku watoto mmejifunza nini?
Kwangu mimi nimejifunza kuisikiliza sauti ya Mungu na kuifanyia mambo makuu. Tunaweza tukisikiliza sauti ya Mungu, tunaweza kutokwenda kwenye vishawishi. Amen.
Amen.
Sasa watoto, mmeona faida za kutii sauti ya Mungu na neno lake.
Ndio.
Mkitii mtakuwa na maisha bora sana hapa duniani. Sasa basi, kwa kufunga somo letu, tusimame na tufunge kwa maombi. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kutupa hii siku ya leo. Umeweza kuwafundisha watoto wako jinsi ya kutii sauti na jinsi ya kutii neno lako. Basi tunaamini kwamba hili neno la leo litaweza kuongoza katika maisha yao yote ya baadaye na hata ya sasa. Uweze ukaongoza ili hili neno liweze ukaongoza pia. Tukiomba tukishukuru tusema amina.
Amina.
Kuanzia sasa tutakuwa watoto wazuri, tutaitii sauti ya Mungu na tutakuwa tunaenda kanisani kila siku, si ndio wenzangu? Ndio.
Vizuri sana watoto. Basi ngoja niwaache ili mjiandae na shule kesho, si ndio? Si mnaenda shule kesho?
Ndio.
Haya, nenda.
Bwana Yesu asifiwe, wazazi na walezi. Katika igizo letu la leo tunajifunza kwamba ni muhimu kusoma neno la Mungu. Tulivyoona kwenye igizo letu hapa, watoto wametoka shuleni, wengine wametoka kanisani wakiwa na habari njema kwa wazazi wao, na hiyo ni kwa sababu wanamtumikia Mungu kwa moyo na kweli. Kwa hiyo tunapaswa kufanya ibada za nyumbani. Asanteni.
Pia hatujajifunza tu jinsi ya kuitii sauti ya Mungu. Pia tumejifunza jinsi ya wazazi wetu mwe mnatuhimiza sisi watoto kwenda kanisani, sio mnatuacha nyumbani tu bila kufanya chochote. Kwa mfano hii siku ya leo, watoto wengi wanatakiwa tujumuike ili kusherehekea siku yetu. Asanteni. Na huu ndio mwisho wa igizo letu. Asanteni kwa kutusikiliza.
Asanteni kwa kutusikiliza.
Sasa tuimbi kidede ya tena, tunaimba ya kitabuni, unasikia eh?
Njia
Ehe, twende. Zaeni matunda me.
tunda mema zaeni.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wenzetu walikuja na kidedea lakini wakafika kwa Mungu wakabadilishwa. Kuna mheshimiwa mmoja alikuwa amevaa kaptula yake. Si mchezo. Mungu kumbadilisha kwenye uvaaji ule mpaka akawa sasa mtu safi ni hatua. Ndio hivyo neno la Mungu linavyobadilisha. Tumuombe sasa yule msoma risala atuletee, atusomee ili tumalize ibada yetu sasa, maana muda umeenda. Tena naenda kuitafutwa wakati nishatoa ratiba jamani. Hey, kazi nyingine mpya hiyo. Msiondoke watu wa Mungu, msiondoke.
Mtakuwa kama wale wa Kidedea. Kwa hiyo tumalize pamoja.
Walimu wenzangu wa shule ya Jumapili ya Kinyerezi, kwa mchungaji, wainjilisti, parish worker, kamati ya malezi ya Kikristo, baraza la wazee wa sharika wote kwa ujumla, kwa kunipa nafasi hii ili nitoe taarifa fupi ya shule ya Jumapili katika mwaka huu wa 2023. Tunamshukuru Mungu Baba kwa ulinzi wake mkuu kwa kutulinda mwaka mzima 2022 na 2023. Si kwa uwezo wetu bali ni kwa mapenzi yake na kutufanya vyombo vyake na kututuma twende tukamzalie matunda mema kwa njia ya huduma mbalimbali zitolewazo katika kanisa lake. Pia faida ya maisha ya kiroho wanaomtegemea Mungu, hasa watoto ambao ni kanisa la kesho. Mungu mwenyewe awezeshe katika kutoa nafasi na kutumia muda vyema kwa ajili ya neno lake ili lituongoze katika njia ya Bwana. Yeye ametuvusha kipindi chote katika mambo mengi, hakuna lisilowezekana kwake. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 ule mstari wa 7, neno linasema uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Neno lake limetayarishwa kwa ajili yetu ili tusaidie tufahamu pamoja na mapenzi yake, liwe taa na mwanga wetu wa kila siku, kiroho, kimwili na kiakili. Kwa kuzingatia msingi huu, tunawakaribisha katika sikukuu ya Mikaeli na watoto, mkifahamu kuwa Mungu yu pamoja nanyi kwa yote mnayoyatenda. Jumla tuna idadi ya walimu wapatao 27 pamoja na parishweka wetu wa usharika. Tatu, idadi ya watoto wa shule ya Jumapili ina jumla ya wanafunzi wapatao 750 hadi 800. Kwa wastani wanaohudhuria kila Jumapili ni kati ya 450 hadi 540. Nne, matoleo yao kwa mwaka mzima. Matoleo ya sadaka kwa mwaka mzima Oktoba 2022 hadi Septemba 2023 ni ya wastani wa chini sana ukilinganisha na wingi wa watoto. Tunawaomba wazazi, walezi, muwafundishe vema watoto kutoa sadaka iliyo bora, maana sadaka ili wakue wakijua kilicho bora kinatolewa kwa Mungu. Kipekee tunawashukuru wale wazazi au walezi wanaowapa watoto wao sadaka nzuri inayoleta utukufu kwa Mungu, kwani vyote tumepewa na Mungu, tumtolee kwa moyo wa ukunjufu. Mungu azidi kuwabariki. Mafanikio. Tunashukuru Mungu tumepata ushirikiano mzuri ulio kati ya walimu, kamati ya malezi ya Kikristo, ofisi ya usharika pamoja na washarika wote kwa ujumla. Tunaomba ushirikiano huu uendelee chini ya uongozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. B. Tumepiga hatua kubwa sana kwa upande wa mahudhurio ya kila Jumapili, yaani ongezeko la watoto. Pamoja na kuwa watoto wengi wamehamia mtaa wa Kisungu. C. Tumefanikiwa kuwa na kambi ya watoto wa rika mbalimbali hapa usharikani, lakini ushiriki wa watoto ulikuwa mdogo sana kwa sababu baadhi yao walikuwa shuleni. Sita, changamoto zilizopo katika shule ya Jumapili. Tunamshukuru Mungu mwaka huu hatukuwa na changamoto nyingi isipokuwa hizi chache zifuatazo. Baadhi ya watoto kuvaa mavazi yasiyofaa ikiwemo nguo fupi, suruali mlegezo au suruali zilizochanwa chanwa na wengine skin tight. Wazazi tunaomba msiwape watoto simu kuja nazo kanisani kwa sababu wanaacha kusikiliza neno, wanaperuzi kwenye mitandao.
Watoto kutokuja na vifaa vya kujifunzia kama daftari, kalamu, Biblia na kitabu cha nyimbo. Tunaomba muwape hivyo. Watoto kuchelewa kuja kwenye shule ya Jumapili. Tunaomba wazazi muwahimize watoto kuwahi ibadani. Baadhi ya watoto kutumia lugha chafu pamoja na kuwa na wagomvi kwa watoto wengine. Tena imekithiri sana. Baadhi ya wazazi kutowapatia watoto wao sadaka au wazazi wenyewe au walezi ambao wanaishi nao, wengine kuwapa watoto sadaka na kuwataka warudi na chenchi. Tunaomba wazazi au walezi wawape watoto sadaka iliyo kamili. 7, ombi letu sisi walimu. Tunaomba wazazi muwaonye watoto kuhusu tabia mavazi yao, yanahatarisha maisha, kwani apandacho mtu ndicho atakachovuna. 2, tunaomba wazazi kama kuna tatizo waliloliona waje na kutueleza ili tuweze kusaidiana katika kuwalea watoto hawa tuliopewa na Mungu. Peke yetu hatuwezi. 3, tunaomba muziki, yaani vyombo vya kwaya vipunguze sauti. Kwa kweli tunapofundisha madarasani usikivu unakuwa mdogo. 4, tunaomba semina kwa watoto ziongezwe ili wapate kuona maadili yaliyo mema ya kumtukuza Mungu katika roho na kweli. 5, tunaomba ushirikiano kuwasaidia watoto wetu wawe na tabia njema kuanzia nyumbani kwetu, kwani siku hizi watoto wamekuwa sio wasikivu hasa kwenye ibada yao. 6, tunaomba semina za ndani kwa ajili ya walimu ili kutuimarisha zaidi, ukizingatia kuwa walimu wengi tulionao kwa sasa waliotoka kipaimara bado hawajakomaa. Semina za jimbo ni mara moja kwa mwaka, hazitoshi. Tunaomba maombi hayo muyawekee kipaumbele. 8, shukrani. Tunamshukuru Baba Mchungaji na baraza la wazee kwa kutoa huduma ya juisi, maandazi, maji ya kunywa kwa watoto wetu kila Jumapili. Mungu awabariki sana. 9, maoni. Tunaomba tupate wafadhili wa usharika watushauri kimawazo, kutufadhili katika huduma mbalimbali, mfano safari, sare za watoto na mambo mengine yanayofaa katika kujenga watoto wetu. Hilo ni ombi letu. Ripoti hii imeandaliwa na walimu wa shule ya Jumapili usharika wa Kinyerezi, na kwa heshima na taadhima tunaomba kuikabidhi ripoti hii kwa mchungaji na baraza la kamati ya malezi ya Sunday School Kinyerezi. Mungu awabariki kwa